Through active faith. Hii ndio tutafunga nayo wiki hii ya mwisho ya mwezi huu. Najua Sunday itakuwa mwezi mwingine tarehe 1 mwezi wa Juni, lakini wiki hii hata kwa meeting service, Mungu akitusaidia, tutaangalia what is active faith, rising to the next level through active faith. Watu wa kamera wanaweza tuandikia hiyo through active faith kama inawezekana. That is what we shall be dealing with today. And in the course of this week tunapofunga mwezi, najua ya kwamba imani itafanya kazi katika maisha yetu. Si mseme amen? Si tunaamini imani itafanya kazi? Hata yale mambo tunaaminia Mungu tuliandika na yako kwa roho, yako kwa vitabu na makaratasi, tunaamini kwa Mungu yote inawezekana. Sema kwa Mungu yote inawezekana. Amen. Hiyo ndio inaitangwa imani. That is what we call faith. So we are rising to the next level through active faith. Na ningetaka kudefine what active faith is tunapoendelea asubuhi ya leo. This is faith. Active faith is a faith that goes beyond belief and is demonstrated through action. Faith by itself, if it does not have works, is dead. This faith is demonstrated through action, not just belief. Ni imani inayofanya matendo, imani inayochukua hatua, imani ambayo inaamini ahadi za Mungu hata kama haziko karibu. Hii ni imani ile inaamini kuna kitu itatendeka hata kama sijui ni saa ngapi, ama ni leo ama ni kesho ama ni miaka 10, na mtu anachukua hatua ya kufanya mambo. Hii ndiyo imani ya watumishi wengi wa Mungu waliokuwa nao, kama Abraham alipoambiwa na Mungu atoke kwa watu wao aende katika nchi ile Mungu atakaomuonyesha, na akatoka bila kujua anaelekea wapi. Jina la Bwana libarikiwe. Akatoka asijue where he is heading to, lakini aliamini neno la Mungu, akatoka nje alipoambiwa na Mungu kwa sauti, toka kwa watu wenyu ujitenge na wao uende mpaka nchi ile nitakao kuonyesha. Na Ibrahim akaamka akatoka, akaanza kutembea, hajui aendako, lakini anaamini ile sauti imemwambia ya kwamba aondoke, na akaanza kuondoka asijue kule anaenda. Lakini mwisho tunamwona Mungu ameongoza hatua za Ibrahim na amefika Kanaan. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. So imani ile inaamini ya kwamba God has directed me. Aha, na vile ameniongoza hivyo ndivyo nitakafanya, hata kama sijui ni nini kitakachofanyika katika maisha yangu, ni nini kiko mbele. Naamini tu neno lake, naenda kuamini hata kama sijui ananipeleka wapi, hata kama sijui ni mipango gani ako nayo kwa ajili yangu, hata kama Biblia inasema ako na mipango mizuri, sijui ni nini nitakipata hapo mbele, sijui kama kuna hatari, hata kama kuna shida na matatizo. I believe what God has said. Hii ni imani ile inaamini kile Mungu amesema bila kuuliza maswali. Si tuseme amen.
Amen.
That is what we call active faith. Can you say active faith?
Active faith.
Imani. Active means from the word action. Faith that goes beyond belief and is demonstrated through action. Na tutaangalia watu kadhaa leo na wiki hii Mungu akitusaidia, watu ambao walikuwa na hii imani ambayo ina matendo, imani ya kuamini zaidi ya kile kitu ambacho unaona. Ni imani ya kuamini more than what you see. Can I get a better amen? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, Mungu akisema ya kwamba atakubariki, wewe unaamini hivyo na unashika hiyo kwa imani, hata kama haujui itakuwa aje, hata kama hauoni. You just believe. Can I hear amen? Kwa sababu anayekuja mbele za Bwana lazima akuwe na imani, na watu ambao hawana imani Hawawezi mpendeza Mungu. Na Wakristo wanaishi kwa imani, si kwa kuona. Maisha yetu ni imani, kukula ni imani, kukunywa ni imani, kulala, kulipa rent, kwenda shule na kurudi, kwenda kazini na kurudi. It's all about faith. Praise the name of the Lord. That's why hata ukienda kwa safari unaaga watu, unaambia ya kwamba nikienda nyumbani kesho nipeni salamu. Unaamini unaenda na ufike. Na ukiwa huko nyumbani unaambia mimi narudi Nairobi, nipeni salamu. Unaamini utafika Nairobi. Lakini unajua katikati ya barabara kunaweza tokea hatari na ajali. Is it true? Kunaweza tokea kitu na ukose kufika, lakini unaamini ya kwamba utafika. Uko na imani kile kitu umekalia hakitakuangusha na hukuangalia. Siseme amen. Umekuja tu umekaa pa, haujaangalia kama miguu imekatika. Unaamini hiyo kiti sana. Kwa nini usiamini Mungu? Siseme amen. Kwa nini usiamini Mungu zaidi ya vile unaamini kiti? Ulipoenda kulala jana, kitanda yako haukuangalia kama imevunjika, ulienda tu ukajiwekelea. Simseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haukuangalia, you had confidence. Hata ile kitu unakalia kwako kwa nyumba, kitanda unacholalia, ile nguo umevaa leo, una confidence nayo ya kwamba imekufunika uchi. Siseme amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hakuna mtu labda aliangalia hiyo nguo, ni kuchukua tu na kuvaa. Is it true? Is it true? Unakuja unachukua tu nguo kwa wardrobe ama kwa sanduku unavaa, hata hukuangalia kama imeraruka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunakosa imani kwa Mungu ambaye ni mwaminifu sana kuliko vile tunaweza tarajia katika maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe sana. This is a faith that is demonstrated through action, not just believing. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie watu kadhaa leo, lakini nataka hii imani iumbike ndani yetu ya kwamba kile tunaamini kimetendeka hata kama hatujakiona. Siseme amen. What we believe, it is already done, even if we have not seen it. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi katika Biblia, Ibrahimu akiwa mmoja. Nimesema aliambiwa na Mungu, toka kwa watu wengi uende mpaka kwa nchi ile nitakao kuonyesha, na akaanza kutoka, kaanza kutembea akiwa hajui kule anaenda, lakini Mungu amemwambia enda, amemuongoza mpaka amefika Kanaani. Jambo lingine amemwambia Abrahamu katika Genesis 22, nitolee mtoto wako unaompenda sana dhabihu, Isaka, nitolee. Na huyu mtoto amemgoja miaka 25 bila mtoto, na anajua akitoa dhabihu mtoto ni kukufa, atakufa, hana mwingine na yeye ni mzee. Siseme amen. Siseme amen. Na anachukua hatua hata asiambie mke wake. This man, that's why anaitwa father of faith. Hata hakuambia mke wake aliponenewa na Mungu usiku, hata kama ni mchana hatujui. Biblia inasema ya kwamba asubuhi aliamka. Nafikiri Mungu alimnenea usiku. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Kamwambia, nitolee mtoto wako wa pekee dhabihu, enda ukamchinje katika mlima unaoitwa Moriah, Mount Moriah. Alipoamka asubuhi, Biblia inasema ya kwamba hata hakuambia mke wake kile Mungu amemwambia. Kama angeambia mke wake angepiga duru za Kiyahudi tatu na aseme huyu mzee ako na njama ya kunimalizia mtoto. Can I get a better amen? Hii ni ile imani unanenewa na Mungu na unaamini ndani yako na usiambie mtu kile Mungu amekwambia, hata yule labda ako karibu sana na wewe. Si useme a better amen, apatage mambo imefanyika.
I get a better amen? Am I connected? I wish kila mtu angekuwa hapa. I wish watu hawangekuwa wanachelewa kanisa. Watu walio na imani wanakuja kanisa mapema. Semeni amen. Ili angalau wapate kitu, kwa sababu neno kama hili waweza kosa kuipata mahali pengine katika maisha, na inaweza kuwa ndio your connection to your destiny. Praise the name of the living God. Now, imagine Abraham hakuambia mke wake vile Mungu amemnenea. Anaangalia mama, anaangalia mtoto, anahesabu miaka. Saa hii ako na miaka 100. Semeni amen. Karibu zaidi, kwa sababu Isaka amezaliwa Ibrahimu akiwa na miaka 100. Sasa saa hii huyu kijana ni mkubwa, na wasomi wanasema alikuwa na miaka kama 18 hivi, miaka 20. Kwa hivyo Ibrahim ako na miaka 100 karibu na 20 hapo, naye Sara ako na miaka 100 hapo. Can I get a better amen? Na Mungu anamwambia yule mtoto umemzaa katika hali gumu na shida kubwa, mtoe dhabihu. Anapoamka asubuhi hakuambia mke wake. Si useme a better amen. Hakuambia nani? Hakuambia mke wake. Anaamka asubuhi, anaambia wafanyi kazi, chukueni punda. Praise the name of the Lord. Tandikeni punda. Biblia inasema he just prepared the workers. Wale walikuwa ni wafanyi kazi, wajakazi. Ehe, chukueni punda, tandikeni punda, twende tukamtolee Mungu dhabihu. Na kwa sababu yeye ndio bosi wao hangekataa. Na pia akaambia Isaka, kuja twende tukamtolee Mungu dhabihu. In those days, this was the first, second sacrifice in the Bible. Kwa sababu ya kwanza ilikuwa ile ya Abel na Kaini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. It was the second sacrifice. Hakuna ingine ilikuwa imeonekana. Ya kwanza ilikuwa ni ya Abel na Kaini kule shambani. Sasa hii ya Ibrahim actually ndio ya kwanza, kwa sababu hakuna sadaka kama hii. Mungu alikuwa amesema mbeleni. It was the first one. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kama Ibrahimu hakuwa ameona mtoto mwingine ametolewa kafara, hakuwa ameona mtu mwingine ameambiwa na Mungu hivi, aliamini. Akaambia wafanyikazi, njooni twende na punda, wakatandaza, zikapanda mlima, zikaanza kupanda. Na Isaka naye babake Ibrahim akachukua Isaka akamwambia, Mungu amesema twende kwa mlima tukamtolee dhabihu. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Hakuambia mke wake. Amen. He just kept quiet. Hata kama ni kitu inamstua na inaumuuma, ametii neno la Mungu. Amesema wacha twende, kama kwa sababu ni Mungu ameniambia. Na wanaenda mpaka wanafika chini ya mlima, anaambia wafanyikazi, kaeni hapa chini pamoja na punda, nami mimi na Isaka twende kwa mlima juu tukamtolea Mungu dhabihu, kisha tutarudi. Actually alitumia neno la worship, akasema and then we go and worship the Lord on the mountain, then we shall come back. Si hayo ni maneno ya imani? Na anaenda kutoa dhabihu. Anajuaje wataenda warudi? Ni kuwadanganya alikuwa anawadanganya ama alikuwa anaongea kuhusu imani? Kwa sababu imani inaweza onekana kama ni kudanganya, unadanganya. Imani inaweza onekana kama wewe ni mwenda wazimu. Can I get a better amen? Kuongea mambo ambayo inastua watu, kuongea mambo ambayo inashangaza, mambo ambayo si kama ya kawaida. Things that are so strange before men. Can I get a better amen? Mambo ambayo inastua watu. Unasema, do you know today, leo maisha yangu inabadilika.
Semeni amen. Twende kwa mlima tukaabudu Mungu kisha tutarudi. Na ameacha punda na wafanyikazi pale, amwambia kaeni hapa, sisi twende na mtoto tukatolea Mungu dhabihu kisha tutarudi. Na hivyo ndivyo ilifanyika. Hiyo ndio imani. Semeni amen. Now, just put yourself in the shoes of Abraham. Hii ndio inaitwa active faith. Can you say active faith?
Active faith.
Ile imani tu si kuamini, ni zaidi, inafanya zaidi ya kuamini, inachukua hatua ya imani, hatua ya matendo. Walipoenda, tunajua the story very well. I'm just summarizing kwa sababu nataka tuangalie mtu anaitwa Noah pale chini, the real faith ambayo sasa inaitwa active. Sasa walipoenda akatandaza madhabahu, lakini walipokuwa wanaenda, unakumbuka Isaka anauliza babake, "Baba, kuni tuko nayo na moto tuko nao na hata kisu ndio hii, lakini kondoo ya kutoa dhabihu iko wapi?" Abraham anamwambia Isaka, Mungu atapeana. Si useme amen? Hiyo ndio imani. Sema Mungu atapeana.
Mungu atapeana.
That's a lot of courage. Imani kubwa sana ati Mungu atapeana, kwa sababu Isaka ako na ufunuo, kwa sababu amefundishwa Mungu hutolewa dhabihu na kitu kilicho hai. Yeye haoni kondoo, na babake anamwambia twende tukatolea Mungu dhabihu kisha turudi. Yeye hakufikiria anaweza kuwa kondoo, kwa sababu babake hakumwambia. Labda angemwambia Isaka, Isaka angetoroka. Si useme amen?
Amen.
Labda Isaka angetoroka. Kijana wa miaka 18, 20 ni kijana anaweza shake huyu mzee wa miaka 120 na amwangushe naye, si ndio? Is it true?
Yes.
Si kijana wa miaka 20 ako na nguvu? Eh? Ni kama Richard, eh? Mama Richard, ni kama Richard. Unajua, eh? Si ndio?
Yes.
Ako na 17. Hiyo ni miaka age hiyo. Sasa imagine uking'ang'ana na Richard. Si anaweza kukushake hivi? Eh? Is it true? Jamani, am I speaking the truth?
Yes.
Si ni ukweli? Eh? Wako na nguvu hawa. Eh? Anaangalia mama hivi. Eh? Anaangalia mzae, mzae ati unasemaje? Ati unataka kunichinja wewe jo? Mimi hawezi nichinja. Mimi nitakaa randa. Eh? Kama ni lugha ya siku hizi. Eh? Angetoroka na aache baba pale. So baba ameficha mke wake na ameficha kijana. Si useme amen? Mpaka wamefika kwenye mlima, anamwambia Mungu ameniambia wewe ndio dhabihu. Na Biblia inasema naye Isaka hakukataa. I like that. Jina la Bwana libarikiwe. Isaka hakukataa, akamfunga vizuri mikono na miguu alipotandaza madhabahu, na akashika kijana akamwekelea juu ya madhabahu. Na alikuwa amemaanisha, ni Mungu ameniambia nifanye hivi, hata kama sina mtoto mwingine. Na inaumiza kupoteza mtoto, inaumiza sana, kwa sababu mtoto ako na uchungu. Semeni amen. Amemgoja miaka 25 na ni Mungu alimwahidi, tena anamjaribu kutoa huu mtoto. Ibrahimu hakukataa, na alipochomoa kisu ili achinje kijana, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu alikuwa amemaanisha. Biblia inasema akasikia sauti, akaitwa mara mbili, Abraham, Abraham, usichinje mtoto, nimeona unanipenda. Siseme amen.
Amen.
Abraham, Abraham, don't dare to harm your son. I know that now you love me. Unajua Inafikaga mahali mpaka Mungu anasema kweli mnanipenda. Na imani ndio inafanyaga tuonekane kwa Mungu kama tunampenda. Upendo wetu unapimangwa na imani. Siseme amen. Upendo wetu kwa Mungu unapimangwa na imani. Na si imani tu ya kusema nampenda Yesu, hapana, ni imani ya matendo. Kile unaweza toa na kile unaweza fanya kwa ajili ya Mungu. Siseme amen.
Amen.
What you can do for him matters so much as far as your faith is concerned, not what you say. Kile unafanya, the way you are active in the ministry, the way you sacrifice your time, the way you sacrifice your money, the way you sacrifice your prayer life, the way you sacrifice for service, hiyo inaonyesha how much you love God. Si useme amen. Hapo tu ndio aliona kwa kichaka, kaangalia kwa upande, akaona kondoo ameshikwa pembe zake kwa kichaka, na Mungu akaleta alternative, akamwambia ile ndio kondoo ya dhabihu, shika uweze kuichinja. So vile alikuwa amesema na wale wafanyakazi pale chini ya kwamba tunaenda kuabudu Mungu alafu turudi, si walirudi? Na sijui kama alipoenda nyumbani alimwambia mama kile alikuwa anaenda kufanya, ama mtoto alimwambia mama yake. I don't know. The Bible is silent about that. But mimi nafikiri labda kijana alimwambia mamake, mzae alikuwa anataka kunichinja leo mazee. Unaona hiyo nyumba kama ingekalika? Simseme amen. We are that's the reality. Kama Isaka alienda nyumbani akitetemeka kuambia mama, leo nimeokoka. Eh? Nimeokoka hivi kuchinjwa. Huyu mzee alikuwa amemaanisha kunichinja leo, hungeniona tena. Ha? Naye mama anastuka. Sijui kama hiyo story iliendelea nyumbani. Can I get a better amen? Semeni amen. I don't know what happened. If Isaac alienda nyumbani kuambia mama yake, haleluya. Ama pia Abraham alienda kumwambia mke wake vile Mungu alikuwa amemwambia, na kule, kwa sababu kawaida ya mama ni kuuliza uko wapi, ulikuwa wapi, si ndio? Si ni kawaida ya mama? Si mseme amen?
Amen.
Si ni kawaida? Ameona vijana wameenda na mzee na wafanyikazi, labda mama ameachwa nyumbani peke yake. Si labda kama kungekuwa na simu kama siku hizi angeuliza uko? Sio ni kawaida? Kwani mmeenda wapi na mtoto? Lakini the Bible is silent, eh? Kuna mambo ambayo imezunguka hiyo imani. Jina la Bwana libarikiwe. Active faith goes beyond belief. It is more practical than faith. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna mambo nataka uanze kuaminia Mungu, uone ukiwa nayo katika jina la Yesu. Si useme amen. Uanze kuona hiyo faith ikimanifest na ikizaa matunda. Uache tu kukaa pale, uanze kuchukua hatua ya imani. Enda kule imani inakupeleka. Enda tu bila hata kujua unaenda wapi. As far as ni Mungu amekuambia na umechukua hatua ya imani, fanya kama Abraham na utapata matokeo. Siseme amen. Nipungie mikono katika jina la Yesu. He trusted God's promises even when asked to sacrifice his son. His willingness to obey showed active faith. Roho yake tu kuamini na kutamani kufanya vile Mungu alimwambia, hiyo tu ilionyeshana imani. Siseme amen.
Amen.
Willingness to obey, kuchukua hatua ya kuamini na kutii vile Mungu amesema, hiyo ndio inaitwa active faith. Aliamini ahadi za Mungu hata kama aliambiwa kitu ngumu, achinje mtoto wake na amtoe kafara.
His willingness to obey showed active faith. Kuchukua tu hatua yake ya imani ya kutii ilidhihirisha imani inayofanya kazi. Amen. Amen. Unajua imani ni lazima utii. Haleluya. Ni lazima you must have obedience because faith and obedience goes together. Hauwezi niambia ya kwamba wewe unaamini na utii, kwa sababu obedience is better than sacrifice. Kila kitu kilifanya Mungu aone Abraham ni mtu wa roho iliyo na imani ni kwa sababu alitii na akaanza kwenda kufanya. Amen. Hakuuliza maswali. He just took faith and action. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kuambia mtoto twende na wafanyikazi twende tutolee Mungu dhabihu kisha tutarudi. It goes beyond obedience. It is more active. Praise the name of the living God. It is action oriented. Imeshikanishwa sana na matendo kuliko vile unasema. Na pia ile imani tuko nayo ya wokovu haidhihiriki kwa sababu tunasema tumeokoka. Hapana, imani inadhihirishwa na matendo, vile unafanyanga katikati ya wiki when we are not there. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Not who you say you are, si ule unasema wewe ndiwe. It is what you do. Ambia jirani yako, it is what you do. Hiyo ndio imani. Si kushinda ukishuhudia kau, mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana, ni Mwokozi. Amenilinda, ameniokoa. Hapana, it is more than that. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu hata pia kuongea mambo mengi, the way you present yourself inaweza sema wewe ni kama umeokoka. Unajua siku hizi watu wa Kristo ni wengi, lakini wengi ni mikora, na wengi wale wanafanya mambo mabaya wako na baptism names. Utapata Ann, utapata Elizabeth, utapata John, si ndio? Is it true?
Yes.
Is it true?
Yes.
Hata mikora si wako na baptism name John, eh? Elizabeth. Kwanza hiyo ya Biblia, wacha hii ya Scholastica hii ya huku. Ah, si hiyo ya Biblia. Siseme amen.
Amen.
Sijasema Scholastica ni mbaya, lakini kuna majina ingine ya Biblia kama Samuel huyu. Unajua huyo, hiyo ni neno, ni jina iko na nguvu. Unanionaga tu hivyo. Hiyo ni jina iko na nguvu sana. Samuel ako na ofisi tatu. Hamjui? Three offices. A priest, a prophet and a judge. Na unanionaga hivyo tu. Si useme amen? Lakini utapata Samuel ni mkora, si ndio? Ama hakuna Samuel mikora? Si wako? Eh? And that is my official name. Johnson is surname. Lakini hiyo ndio ni kama ime eh? Iko na nguvu sana. I thank God because of my father. That is my father's name. Na ni kama nilichukua yote bila kubakisha kitu. Lakini Samuel is stronger than Johnson. A priest, a prophet and a judge. Mimi ni nabii. Sasa unaonaga sinaga mchezo nikianza kutabiri. Natabiri na mambo inafanyika. Si useme amen?
Amen.
Mimi ni judge. Nakata kesi haraka haraka na hiyo maneno tunaondokea. Si useme amen? Mimi ni priest. Priest kazi yake ni kutoa dhabihu on behalf of God and people. Hallelujah. So jina haimaanishi kitu, lakini matendo Unaweza kuwa na baptism name, unaweza kuwa na biblical name, lakini that doesn't matter. What matters is what you do with that name. Pungieni mkono katika jina la Yesu. Active faith. Can you say active faith?
Active faith.
Si useme kwa bidii.
Active faith.
Sema tena. It is more than belief. It is so much action oriented. Nataka tuangalie in the next few minutes ambao zimebaki kuhusu the same active faith kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Noah. Tunajua Noah. We know Noah. Si tunajua Noah, Nuhu. Is still another man ambaye ameonekana kwa Biblia ako na active faith. Na naamini tu vile Mungu amemwambia, hata kama hajui ni nini itatendeka ama ni siku gani. Na nataka tusome neno la Mungu katika Genesis chapter 6. Ningeomba tupewe tu hiyo scripture. Genesis 6. Ameongea sana kuhusu hayo mambo kutoka Genesis 6 to 9. Ningetaka tupewe tu Genesis 6. Tuanze tu pale kidogo ili tuweze kuona who was Noah. Just from verse 1. Bwana Yesu abarikiwe. Bwana Yesu abarikiwe. Wakati watu walipoanza kuongezeka katika dunia na kuzaa wabinti, wana wa Mungu wakaona kwamba wale wabinti za watu ni wazuri, wakawatwaa wale waliopendeza kuwa wake zao. Kwa hiyo Yawe akasema, roho yangu haitakaa ndani ya wanadamu milele, maana yeye ni wakufa tu, basi hataishi zaidi ya miaka 120. That is 120. Tuendelee. Verse 4. Katika siku zile na hata kisha kulikuwa majitu katika dunia ambao walikuwa wazao wa wana wa Mungu na wabinti na wanadamu. Hao ndio watu waliokuwa mashujaa na wenye sifa wa zamani na waliitwa Wanefili. Tuendelee. Yawe alipoona wingi wa uovu wa watu katika dunia na kwamba kila kitu mwanadamu anachokusudia ndani ya moyo wake ni kiovu siku zote, Yawe akasikitika sana kwa kumuumba mwanadamu katika dunia. Yawe akahuzunika sana ndani ya moyo wake. Hivyo akasema, nitamharibu kabisa katika dunia mwanadamu niliyemuumba pamoja na nyama wa pori, viumbe vinavyotambaa na ndege wa anga. Ninasikitika kwamba niliwaumba katika dunia. Hivyo akasema, lakini Noa, sasa hapo ndio niko. Lakini Noa akapata kukubaliwa mbele ya wao. 9. Hizo ndizo habari za Noa na uzao wake. Noa alikuwa mwenye haki na mkamilifu katika watu wa wakati ule. Aliishi katika ushirika na Mungu. 10. Noa alikuwa na wana watatu, Semu, Hamu na Yafeti. Mungu aliona kwamba dunia imeharibika na kujaa mateso makali. Mungu aliangalia dunia akaona kwamba imeharibika kabisa, kwa maana kila mtu alifuata njia yake. Tunaweza fikisha pale for now. Turudi verse 8. Lakini Noa akapata kukubaliwa mbele ya Mungu ama mbele ya Yawe. Sasa huyu Yawe ni Mungu. Jina Yawe ni Mungu. It is a Greek name, a Hebrew name ambao inamaanisha mtu ambaye ameheshimika sana. Hangetajwa kama Jehova, alikuwa wanasema Yawe kwa sababu pronunciation ya hilo jina ilikuwa ni ya heshima sana, iko juu. That's why akapewa jina Yawe.
Na watu wanaitwa Wayahudi ama Hebrews. Now, Nuhu, Biblia inasema akapata, verse 8, Nuhu akapata kukubaliwa mbele ya Mungu. Na Biblia inasema Nuhu alikuwa mtakatifu katika kizazi chake. Semeni amen. Wakati mambo imeharibika, watu wamekuwa wabaya, na Mungu akajuta kwa nini aliweza kuumba mwanadamu. Biblia inasema ya kwamba roho yangu, Mungu akasema roho yangu haitang'ang'ana tena na mwanadamu. So akaamua anataka kumaliza mwanadamu. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema I will wipe away every man, every living thing on earth. Nitamaliza kila kitu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Noa alipata kibali mbele za Mungu, akakombolewa yeye na familia yake na watoto wake, familia ya watu wanane wakakubaliwa. Sasa wakati Mungu ako karibu kumaliza dunia, akaambia Nuhu, jijengee safina. Semeni amen. Jijengee ili nitakukomboa wewe na watu wako. Kuambiwa na Mungu ajenge safina, hii ni imani. Hakuwa ameona safina ingine na hakuwa ameona mvua ikinyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa tu ile mvua ya kawaida tu ya mavuno, wakati wa baridi na wakati wa mavuno, alikuwa ameona hiyo tu. Lakini Mungu anamwambia jijengee safina. Tutaona hiyo mstari pale chini, jijengee safina ili wakati wa hatari utakapokuja nitakuokoa wewe na watu wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga safina kulingana na vile Mungu alimwambia. Hiyo ni imani. Mungu anamwambia, akampa instructions vile atakavyojenga safina, na akaambiwa ya kwamba na utaipaka lami ndani ili maji isije ikaingia, na akaambiwa zile miti atajenga safina nayo. Akaambia watu, njooni tujenge safina, kwa sababu Mungu amesema kuna mvua inakuja na itamaliza watu. Watu wanamdhihaki, wanamwambia wewe Nuhu, wacha kutuchezea. Hiyo mvua ikikuja, tutapanda hizi milima, tutapanda kwa zile miti, tusimame huko juu, mvua haitatufikia. Kwa sababu hata wao kusikia neno mvua ni kama kitu ya kuwatisha. Hawakuwa wameona mvua zaidi ya tumaji ile inafika kwa miguu. Semeni amen. Lakini Nuhu alipoambiwa ajenge safina ili ajiokoe yeye na kizazi chake, alitii kwa imani. Si useme amen. Alitii kwa imani. Now, Noah, though he had never seen rain in life, believed God and built the ark. Nuhu hata kama hakuwa ameona mvua katika maisha yake, aliamini Mungu na akajenga safina. Si useme a better amen. Bwana Yesu asifiwe. Hakuwa ameona mvua, na ile mvua Mungu anamwambia kuihusu si mvua ya dakika mbili, si mvua ya masaa matatu. Hii ni mvua ilinyesha days. Praise the name of the Lord. Biblia inasema hii mvua ilinyesha how many days? Eh? Jamani, wasomi wa Biblia, how many days? Eh? Eh? 40 days. Day and night. Usiku na mchana. Si hapa Nairobi kunanyeshaka mvua ya siku mbili tunaanza kustuka. Eh? Ati Riverbank kumejaa maji. Utawala kumejaa maji. Ati town hakupitiki, barabara zote zimefurika maji. Na ni mvua ya siku ngapi? Hata si siku moja, labda masaa. Sasa hii mvua Ilinyesha 40 days, day and night, usiku na lakini Nuhu aliamini vile Mungu amesema katika ulimwengu wa kiroho, akajua hiyo mvua Mungu anasema ni lazima ikuwe ni mvua kubwa ambayo haijaionekana. Semeni amen. Hata kama hakuwa ameona mvua kama hiyo, aliamini na akaanza kujenga safina. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema Bwana Yesu asifiwe. Just imagine unatayarishwa kitu na Mungu na wewe unajitayarisha before na unasema I must be ready to do this because I don't know what will happen. Hata kama sijaiona, wacha niamini na nianze kufanya kitu kwa sababu ni Mungu amesema. Sema amen. Hata kama hakuwa ameona mvua katika maisha yake, akaamini Mungu na akaanza kujenga safina. Bwana Yesu asifiwe. Just imagine imani hii ya Nuhu. He took action. He took a step of faith to trust God and he started building an ark. Na Mungu alimwambia condition na instructions vile atakavyojenga safina. Haleluya. Akamwambia jenga hii measurement. Mungu akamwambia measurement nini utatumia bao nini. Na akaambia watu njooni tujenge safina. Wanakuja wanaleta bao, wanaleta nini, wanaleta misumari. Alafu mvua bado kwa sababu haijanyesha, hawakuwa wameona kitu kama hiyo, wanachoka. Anaenda anarudi, anaitisha bao yake, anaitisha mabati yake, anang'oa. Naye Nuhu alikuwa mvumilivu, alijenga safina muda wa miaka ngapi? Jamani, si ni wasomi wa Biblia. How many years did Noah build the ark? Nataka kuona imani vile inafanyaka kazi. Alijenga safina na miaka ngapi? Wasomi wa Biblia, Baba Frank alijenga safina na miaka ngapi? Nani anajua? Mama Alpha, Baba Richard. Aha.
Just a trial.
A trial 120.
120.
You are close. Tupigie our Simon makofi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ni wasomi wa Biblia kweli? Na hamjui? Na wengine 75. Haleluya. Mwingine? Brother Daniel? Naonaga kama unasomaga Biblia. Na wale hawanaga Biblia leo iko. Kuna mtu hana Biblia kwa hii nyumba? Eh? Nani hana Biblia? Mkono juu. Nani hana Biblia? Pastor anaweza kukustua leo na Biblia. Si uinue mkono. Nani hana Biblia? Haya, ni vizuri kubeba Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Alijenga safina na miaka 100. Just imagine 100 years. 100 kila siku. Asubuhi, jioni. Asubuhi kila siku, every day, every day, every day, 100 years. Baba Shiro, naona Baba Shiro akistuka miaka 100, sema 100. Akiambia watu mvua inafanya nini? Hey, amen. Situangalie neno la Mungu ili mjue ni ukweli. Unajua nyinyi hamsomaji Biblia. Ni WhatsApp tu na Facebook na TikTok. Semeni amen. Semeni amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Genesis 6, soma tu mstari, nataka tuangalie mstari uko hapa ili uweze kujua. Verse 14. Tupe 6:14. 6:14. Hii ndio imani ile inaitwa active faith. Aha. Kwa hiyo ujitengenezee chombo kwa mbao gumu, gawanya nyumba ndani yake na ukipakae kabulibo ndani na nje. Aha. Twende. Ukakitengeneza hivi, urefu wake mita 133, upana wake mita 22 na urefu wake kwenda juu mita 13. Aha. Chombo hicho kikuwe cha ghorofa tatu na chenye mlango pembeni. Utengeneze paa, kisha uache nafasi ya karibu nusu mita kati ya paa na dari. 17. Nitaleta mafuriko ya maji kwa kuangamiza viumbe vyote vyenye uzima katika dunia. Kila kiumbe chenye uzima katika dunia kitakufa. 18. Lakini nitafanya agano nawe, utaingia katika chombo. Chombo ni safina, wewe pamoja na mke wako, wana wako na wake zao. Aha. Nawe utaingiza katika chombo kile aina ya viumbe wawili wawili, dume na jike, kwa kuwalinda wazima pamoja nao. 20. Utaingiza kila aina ya ndege wa anga, kila aina ya wanyama, kila aina ya kiumbe kinachotambaa, wawili kwa kila aina, kwa kuwalinda wazima. Utoe vile vile aina zote za vyakula vinavyokuliwa, uvilinde kwa ajili ya chakula chenu na viumbe hivyo. Aha. Noa akafanya yote kama vile Mungu alivyomwamuru. Hebu sema,
Kama vile Mungu alivyomwamuru.
hebu rudia tena kwa sauti.
Noa akafanya yote kama vile Mungu alivyomwamuru.
Hiyo ni imani. Amepewa instruction vile atakavyojenga safina. Amepewa hata urefu na upana, na ameambiwa vile atakavyofanya, na ajenge na bao zilizo gumu. Na ukiendelea utapata, akaambiwa mpaka aweke lami ndani. Lami ni kitu ambacho kinazuia maji isiingie. Akafanya hii kazi muda wa miaka 100. Si mwanadamu huchoka? Jamani, si mwanadamu huchoka? Imagine miaka 100, sema miaka 100. 100? Just imagine 100 years. Every day. Amejenga safina hii kwa imani. Na Biblia inasema Noa akafanya yote kama vile Mungu alivyomwamuru. Hata kama watu walimwacha ajenge peke yake, sawa. Akitafuta mafundi wa kumsaidia, wanashindwa, wanakata moyo, wanaacha. Lakini yeye aliendelea mpaka siku ya mwisho. Pungieni mkono katika jina la Yesu. 400 years. 400? Sema 100 years. Miaka 100. Kama alianza kujenga hii safina akiwa na miaka 120, ameimaliza akiwa na miaka 220. Sio ni imani kubwa? Jamani, sio ni imani kubwa? Imani ambao si kuamini tu, inachukua hatua ya matendo. And that's why nimesema Noah, though he had never seen rain in his life, Hakuwa ameona mvua. He believed God and built the ark. Kwa sababu ahadi za Mungu hazivunjiki milele. Kila kitu Mungu amesema katika maisha yako itatimia, hata kama itachukua muda. Si useme amen. Chochote Mungu amesema kukuhusu kinaweza kawia, lakini kitafika. Wewe amini tu na uchukue hatua ya imani kama Noa. Hiyo ndio inaitwa active faith. Sema amen. Kuamini ya kwamba hiyo ndio imani ya Mungu. That is what God desires me to do in my life. Ameniambia hivyo, amesema ndivyo ilivyo na hivyo ndivyo itakavyokuwa. I believe in his word. I take action. I take a step of faith. I believe God that he is able to do what he has said. Na kwa sababu I said yesterday, juzi, nikasema the three nature of God. God cannot change. God cannot lie. Praise the name of the living God. Hallelujah. And God cannot fail. Those are the three nature. Mungu hawezi danganya. Kile amesema atafanya. Mungu hawezi danganya. Hallelujah. Mungu hawezi badilika. Bwana Yesu asifiwe sana. That is the nature of God. He cannot change. He cannot lie. And he cannot fail. So Noah took the word from horse's mouth. Akaanza kukimbia na hiyo maneno. Si useme amen. Nipungieni mkono. Unachukua hilo neno unakimbia nayo. Noa akafanya yote kama vile Mungu alivyomwamuru. Hiyo ni obedience. Can you say obedience? So faith requires obedience. Kwa sababu obedience ndio inafanya mtu kuanza kufanya kitu. Otherwise unaweza kuwa na imani, but if you don't obey, faith means nothing. Can I get amen? Faith means if there is no obedience. Kufanya. Noa akafanya yote kama vile Mungu alivyomwamuru. Hiyo ni kumaanisha he took a step of faith to practice the faith he had. He started doing what God had commanded him to do. Hata kama hakuwa ameona mvua, na unajua pia hakuwa ameona ark, lakini ni Mungu anamwambia instructions, ujenge na mita hizi, urefu, upana, ndani urembeshe. Hii yote anaambiwa na Mungu kwa sababu Mungu ako na idea kile unataka. Nirudie tena, God has an idea of what you want. Kile unataka Mungu ako nacho, na kile tunahitaji Mungu ako nacho. Hata kama hatujui kitakaa aje, Mungu anaweza tufunulia urefu na upana wa kile tunataka. Bora tuamini katika jina la Yesu. Siseme amen. Hata ile nyumba anaambiwa ajenge hii safina, anaambiwa urefu ni mita 13. Haleluya! Na ajenge ghorofa tatu, si moja, ghorofa tatu. Ghorofa ya kwanza, ya pili na ya tatu, kwa sababu Mungu naye ni mwenye hekima. Amen. Amen. Alijua katika hizi ghorofa kuna vitu vitaingizwa wanyama, wengine wakali, wengine wabaya, wengine wazuri, wengine wadogo sana, kwa sababu ni lazima wangeingizwa wawili wawili. Na Nuhu na familia yake wakiwa wanane, labda wangechanganya pamoja na wanyama, labda wanyama walikuwa na wapandishwa juu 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 juu, waende juu waende juu, ama yeye aende juu, wanyama waingie waingie waingie, kwa sababu si Nuhu alikuwa anawaingisha, ni Mungu aliwaambia na uingisha wanyama wawili wawili, kike na kiume.
Akasema ingieni wewe na familia yako. Labda wameingia ghorofa ya tatu kule juu. Mita 13 ni kama mwanadamu mara ngapi? Nyinyi mnajua hesabu. Mwanadamu wa kawaida ni wa futi ngapi? Eh? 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 Jameni, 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 jameni. Ni nani mrefu hapa sana church, kwa hii church? Hmm? Eh? Baba Sami. Oh, ndio mrefu. Baba Sami ni kama mtu wa futi ngapi? Eh? 5. Jameni, jameni. Nataka tufanye simple calculation. Mita fiti ngapi? Na mita moja ni fiti ngapi zinajaza mita moja? Eh? Baba Shiro ni engineer, tuambie. 3.3 feet equals 1 meter. 3.3 1 meter. Na Nuhu ameambiwa ajenge mrefu wa mita ngapi? Ngapi? 13. Je, semeni amen. Mita 13. Sasa mwanadamu anakuaga yule mrefu sana kama yule anaitwa nani juzi? Yule kijana yule. Anaitwa nani? Mnaimuita Goliath. Ametoka West. Ni Bungoma ama huko Kakamega? Eh? Huyo. Eh? Hata kiatu hakuna kiatu ilimtosha. Very tall man. Eh? Unamwangalia hivi. Na wewe ni mrefu labda futi 6. Lakini this man is very tall. Ako 6 point. Is it 6.2? Something like that. Eh? Jina la Bwana libarikiwe. Unajua God is so considerate and God is so wise to make a mistake. Can I get a better amen? God is so wise to make. Ameambia Nuhu, jenga safina ya urefu wa mita 13. 13 meters. Can you say 13? Kwa sababu alijua kuna wanyama warefu kama jirafu, si ndio? Na lazima wangetoshea wapi? Kuna mnyama kama ndovu, lazima angetoshea wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na Nuhu akafanya hivyo kwa imani. So active faith is a faith that goes beyond belief. It is action oriented. It is obeying faith. It is faith that obeys. Can I get a better amen? Ni imani inayotii bila kuuliza maswali. Kwa sababu Mungu vile amesema hawezi badilika, na akisema kitu atafanya. Si useme amen? Nuhu akaamini neno la Mungu. Hiyo kuamini, akachukua hatua ya kuanza kujenga safina. And that's why Biblia inasema Noah was righteous man in his generation. Ati alikuwa mwenye haki katika kizazi chake. Hata kama ilichukua muda, finally it came to be. 100 years is not a joke. Hello? Hello? Hallelujah. 100 years is not obeying God and sacrificing your time and money and family to do the work for 100 years. It is not a joke. It requires faith. It is a great sacrifice. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni sacrifice ya hali ya juu. So imani na kutii ni kama chanda na pete, haziachani. Sema amen. Imani na kutii lazima ziambatane ili imani ifanye kazi. Siseme amen. Hakuwa ameona mvua, lakini akaamua kujenga hekalu. Hii inaitwa safina, hata kama hakuwa ameona kitu kama hiyo.
As I come to close, because my time is almost coming to close and over. Being assured of what God has said will eventually come to pass. Hata kama itachukua muda. Hicho kitu ambacho Mungu amekuahidi na amesema katika maisha yako atakifanya, wewe kuwa na imani na uweze kuchukua hatua ya imani, wewe utii na ufanye kama vile amekuambia, hata kama hauo. Siseme amen. Hii ni imani ile ya kuamini God can change my situation suddenly, hata kama sijui atatumia njia gani, hata kama sijui atapitia mtu mgani, hata kama atatumia mtu ama kitu ama chochote. I believe his word. Doing what God commands us to do, that is action-oriented faith. That is what we call active faith. Can I get amen? Hiyo ndio imani inayofanya kazi. Imani ya matendo ambayo haijakufa ni imani inayoamini vile Mungu amesema katika maisha yangu ya kwamba mimi nitatii hata kama sioni. It is not a matter of what you see. It is a matter of what God says concerning your life. Can I get amen? Ni kile Mungu amesema katika maisha yako that matters. It is not what you see. What you see can discourage you. What you see can disappoint you. It is good to believe at the name of Jesus. It is good to believe the words of God that He has spoken in your life. Sema amen. Ni vizuri kuamini maneno yale Mungu amesema katika maisha yako, na kama amesema na umesikia katika moyo wako amesema, na kupitia neno lake amesema, hata kama haujui vile itafanyika, wewe amini. Ambia jirani yako amini, hata kama hauoni, amini. Hata kama haujui, amini. Vile Mungu atafanya na connect. Just believe. Can I get a better amen? Just believe. And then after believing, you show that you believe. Take action of faith. Believe God. Be obedient. Tii na uchukue hatua ya imani. Kwa sababu Noa akafanya yote kama vile Mungu alivyomwambia. That is one of the greatest example of an active faith. Sema amen. Imagine building an ark for 100 years. Nuhu, nikifika mbinguni nitataka kusalimia Nuhu. He was a very persistent man. Na si mtu wa kuvunjika roho. Unajua ahadi za Mungu si za kuvunjika roho. Sema amen. Ahadi za Mungu si za kuvunjika. The promises of God are not for the faint-hearted people. Watu ambao wanavunjika na roho hawawezi pokea ahadi za Mungu. Nipungie mkono katika jina la Yesu. Watu ambao wanavunjika moyo haraka hawawezi pokea ahadi za Mungu. Ni watu ambao wanapokea imani na kungoja mpaka siku ile Mungu atakuja. Na unajua kile Mungu anafanya katika maisha yetu, hata hajatuambia ni lini. Anatuambia nitakuja na nitatenda. Lakini he is not specific when. By the way, si mara nyingi kwa Biblia Mungu amesema wakati. Si useme amen. Ni watu wachache sana ameambia kuhusu wakati. Ni Sara tu aliambiwa next time, a time like this. That is the time God was so much specific. Lakini ahadi nyingi za Mungu ambao ameahidia watu wake hawaambii ni lini. So ni vizuri kuamini ya kwamba God can change my life even now. Si useme amen. Because God is not tied with time.
Celebrate the Lord in the house. God can change my life suddenly. What seems to us so impossible, with him all things are possible. Even if ameniambia ningoje, ameniambia anakuja. Anaweza kuja leo ama jioni ama kesho asubuhi ama miaka 10, anipe uwezo wa kungoja kwa sababu amesema atakuja. Finally he shall come. I say finally he shall come. Na Nuhu akatii na akaanza kufanya vile Mungu alivyomwambia. Hiyo ilidhihirisha imani kubwa, kwa sababu alianza kujenga safina akigojea mvua. Mungu alisema, jijengee safina kwa sababu nimechoka na wanadamu, nitawamaliza wote isipokuwa wale tu wataingia katika safina. Safina ilipoisha, Biblia inasema Noa akaingisha kila mnyama wawili wawili, wa kike na wa kiume, wote wote wakaingia, wakaingia, wakaingia. Naye akaingia na watoto wake watatu na mke wake, hao ni watano. Semeni amen. Nao vijana hawa walikuwa na wake, lakini hawakuwa na watoto. Nipungie mikono. So kila kijana alikuwa na mke, si ndio? Hao ni watu wangapi jameni? Hao ni watu wangapi? Vijana watatu na wake zao, baba na mama 8. Hiyo ndio kizazi kile kimetuzaa sisi. Dunia yote ilimalizwa na maji, kukabaki tu watu wanane katika dunia hii. Na kupitia hawa watu wanane, Mungu akasema nitajaza dunia na watu. Walipoingia wote, Biblia inasema Mungu akafunga mlango wa safina. He closed the door. Na akaenda na funguo, kwa sababu Nuhu, wakati mvua ilianza kunyesha, watu walianza, wakati waliona safina imefungwa after 100 years, na wameingia wawili wawili wanyama na watu wanane, familia Nuhu peke yake. Wakaanza kuona manyunyu manyunyu, si ndio? Siku ya kwanza si ni manyunyu manyunyu? Jamani, si tuongee, si ni manyunyu? Ile inaitwa mvua ya rasharasha. Sema mvua ya rasharasha. Hiyo tu. Watu wanasema na leo hakuna mawingu. Unajua wazee na wamama na watu wanasema leo hakuna mvua, ikaanza tu kunyesha. Lakini Noa ako ndani na watu wake na wanyama wawili wawili. Mvua ikaanza kunyesha tu kama kawaida. Tumvua turasharasha, matanki ikaanza kujaa maji. Kaona anza mafuriko, kama kulikuwa na drainage, kaanza kuona imeanza kujaa. Kaanza kuona hii maji imeanza kupanda. Wakaanza kusema hii ni kama ile mvua yule mzee alikuwa anatuambia itakuja, lakini hapana, hatujaiona kitu kama hii, hatuamini. Unajua kutokuamini kunaweza kuingisha kwa hatari. Sema amen. Lack of faith can land you into trouble. Ni kukosa kuamini ilifanya waingie katika hatari. Sema amen. Sema amen. Kaanza kunyesha kupanda juu, kupanda juu. Wakaanza kusema wacha tupande kwa hizi mlima kidogo. Kaona bado inaanza kupanda. Watoto wakaanza kukunywa maji. Na wamama hawezi panda tumilima. Kaanza kuona ni kama mama fulani ameenda, jirani ameenda, haya. Wazee wakaanza kujijaza na vijana. Wacha tupande kwa miti. Mvua bado inapanda. Inapanda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtu wa futi 6, semeni futi 6. Hata awe futi 7 kama ni mrefu, kama wale vijana watu wanaitwa wana wa Anaki ambao walikuwa warefu sana. Kama Saul, Biblia inasema ya kwamba He was the strongest man and very tall. Hata kama alikuwa futi 7 sijui. Imagine futi 7 na mvua. Jina la Bwana libarikiwe. Inaweza linganishwa. Kaanza kuona watu wameanza kupanda tu milima, maji inafika huko inawaswaga. Sasa kitambo mvua ifike hata kwa hii level tu ya hii nyumba hapa, kwa hii chuma, si watu wote wameisha? Jamani, si watu wote wameisha? Kama kuna mtu alikuwa amejijaza atapanda kwa mti ama juu ya nyumba kama hii, bado mvua inapanda. Biblia inasema baada ya mvua kunyesha siku 40 mchana na usiku, ikafunika milima yote. Lakini Biblia inasema vile ilikuwa inanyesha, ark ama safina ilikuwa inapanda juu. Semeni amen. Do you know imani inaweza kukupandisha juu ya challenges zile unapitia? Hakuna siku mvua ilifikia safina. The more the flood ilikuwa inapanda juu, the more the ark was floating over the water. Sema amen. Watu wa imani hawatazama. Nimesema watu wa imani hawatazama. Hata kama challenges zitakuwa mingi, watu wa imani hawataisha. Watu wa imani, hiyo imani ya kutii Mungu itawasaidia kupaa juu ya shida na matatizo. I declare in the name of Jesus, your challenges will not overwhelm you in the name of Jesus. Mvua ikanyesha every day na mvua ikawa mingi. Biblia inasema vizuri, baada ya kufunika kila kitu, na Mungu akaona kila kitu kimeisha, wanyama, kila kitu alichoumba kimeisha, kama vile alikuwa ameapa. Na unajua alikuwa ameambia Nuhu aweke chakula, chakula da. Hebu rudi mstari wa tunapomaliza, hebu rudi pale mstari wa sijui ni wa 18, sijui 17, 17, hebu rudi 17 tuangalie. Hebu rudi 18. 19, 20. Kuna kitu nataka tuangalie. It's something I want us to look at. 20 verse 20. Ehe. 20 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Utaigiza tusome? 1 2 3. Hebu rudi. Think.
21.
Is it 21? Aha. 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 Twende. Hebu turudie tena, hiyo ni very interesting.
Mtwae vilevile aina zote ya vyakula vinavyokuliwa, mvilinde kwa ajili ya chakula chenyu na viumbe hivyo.
Utoe vile vile aina zote za vinavyokuliwa, uvilinde kwa ajili ya chakula chenu na viumbe hivyo. Sasa imagine chakula ya miezi 6 ni chakula kidogo? Ni chakula? Si ni chakula mingi? Bwana asifiwe. Imagine imani na kutii kuliokoa hawa hata wanyama na njaa na kifo, kwa sababu kama hangetii kufanya hivyo, miezi hizo 3 6 wangekuwa katika ndani ya safina, wangekufa kwa njaa. Sasa Mungu anamwambia Nuhu, utoe vile vile aina zote ya chakula uingize katika safina. Si useme amen. Amen. God is so good. He cares even for our needs.
Ndani ya safina bado anashughulikia mahitaji yetu. Sema amen. Aina yote ya chakula kwa ajili yenu na viumbe hivyo. Wanyama wawili wawili dunia yote na watu wanane wako ndani ya safina, na Biblia inasema ya kwamba Biblia inasema mvua ilipomaliza kunyesha ili ipungue ilikaa 150 days. Hizo ni miezi ngapi? Jamani, sifanye hesabu ya haraka. 150 days divide by that. How many months? Jamani, jamani, simuniambie haraka. Hiyo si ni mambo ya eh? How many months are those? 150 divide by that. Miezi mingapi? Wakiwa ndani ya safina. So Mungu alikuwa anajua kile anafanya na kile anamwambia Nuhu afanye. Anamwambia jiwekee chakula na uingie nazo ndani kwa sababu yetu nyinyi na viumbe hivyo. Semeni amen. Do you know imani ya kutii Mungu inaweza kuokoa na njaa na kifo katika maisha? Inaweza okoa maisha yako na watu wenu na watu wale wanakutegemea. Inaweza okoa jamii na kizazi. Inaweza okoa hata wanyama wa pori kwa sababu ya imani ya kutii. Active faith can deliver you from trouble. Active faith can deliver your family. Active faith is obeying faith. Hallelujah. Hii ni imani ambayo inaweza okoa kizazi ambacho ni chako na watu wengi. Ni imani ya kuamini Mungu, hata mambo yaliyo mbali sana yaweza tendeka katika jina la Yesu. I pray that God may give you active faith. I pray that God may give you active faith. I pray that God may give you active faith in the name of Jesus. Faith that is not just believing, it goes beyond. Hallelujah. It goes beyond belief. It is action oriented faith. Ni imani ya kuamini Mungu zaidi ya kuona. Tupe Bwana sadaka ya makofi mazuri. Kila Mungu amesema katika maisha yako itatimia, just believe in him. I don't know for how long, but God will finally come. I say I know God will finally come. Mungu finally atakuja. Tusimame, masaa yangu imeisha. Mungu atakuja tu kutimiza ahadi zake, lakini hii ni imani ya kufanya na kutii. Mungu anataka kutii, si kuamini tu. Uchukue hatua ya imani na utii kile Mungu amesema. Inua mikono zako juu, jiombee dakika 2, mwambie Mungu, nisaidie kuwa na active faith, faith that goes beyond belief, faith that is connected so much with action, faith that is so much connected with obedience, because without obedience we shall perish. Bila kutii imani haitafanya kazi. Noah.